Na kukaribisha mtazamaji katika kipindi cha Jukwaa la Kalamu ya Mwalimu katika kumbukizi ya miaka 25 ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tumeamua tuweze kuchambua baadhi ya vitabu ambavyo aliviandika yeye kwa kalamu yake, lakini na vile ambavyo watu wengine wamekuwa wakiandika kuhusu Mwalimu Nyerere. Yako mengi sana ya kujifunza kutoka katika fikra za Mwalimu Nyerere ambazo zinaishi hata sasa. Sasa leo tunachambua kitabu hiki ambacho kinaitwa Kesi ya Julius Kambarage Nyerere. Kesi ambayo ilikuwa ni mwaka 1958, miaka mitatu kabla ya uhuru, wakati hapo joto la kutafuta uhuru wa nchi yetu likiwa limepamba moto kweli kweli. Kitabu hiki kimeandikwa na Simon Ngwaya mwaka 1990 na dibaji ikaandikwa na aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Rashid Mfaume Kawawa. Sasa ili tuweze kufahamu umuhimu wa sisi kujadili kitabu hiki leo na kusomea sehemu ya dibaji ya kitabu hicho, halafu utakubaliana na mimi kwamba ni wakati mwafaka wa sisi kuona kazi kubwa ambayo aliifanya Mwalimu kwa ajili ya kudai uhuru wa nchi yetu, yeye pamoja na wenzake. Rashid Mfaume Kawawa anasema, wasomaji wa leo na hasa vijana watajiuliza vipi kesi hii iwe ya kufa na kupona kwa taifa letu. Kwani hayo aliyoyasema Mwalimu hayakuwa ya ajabu sana, na hasa yakilinganishwa na uhuru wa wananchi wa leo wanaokosoa viongozi wao na vyombo vya siasa na utekelezaji wa chama na serikali. Ni kweli hivi leo kesi hiyo haielekei kuweza kutikisa nchi, lakini wale wasomaji waliokuwa na umri wa kutambua watakumbuka. Wale waliokuwa wadogo au bado kuzaliwa wanaweza kuelewa hali iliyokuwa ikilinganisha na misukosuko kama ile iliyokuwa wiki chache kabla ya vita vya Uganda. Kama Mwalimu angefungwa na pengine vita vya ukombozi vya silaha vikaanza, haijulikani ni madhara gani yangelifikia taifa letu. Umuhimu wa kesi hii ni sharti utazamwe katika suala hilo. Sasa mimi sitaki kukueleza undani wa kitabu hiki kwa sababu sina hadhi hiyo. Nataka nikukutanishe na jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania na Mahakama ya Rufani, jaji mstaafu, lakini pia alikuwa ni jaji wa Mahakama Kuu na Mahakama ya Rufani ya visiwa vya Shelisheli, na nafasi nyingi sana kazitumikia katika nchi hii katika sekta ya sheria. Huyu ni mbobezi. Lakini sifa ya kipekee, mahakama ile ya hakimu mkazi Kivukoni, mahakama ambayo ndio ilisikiliza kesi ya Mwalimu Julius Nyerere. Kazi ya kwanza ya Judge Stephen Bwana alikuwa ni hakimu katika mahakama ile. Sasa nataka tumpe nafasi aweze kutupitisha katika kitabu hiki ili tuweze kuona, je, hii kesi kweli tunapaswa leo tuanze kuiangalia na kuichambua kwamba ilikuwa na manufaa sana kwa taifa letu. Karibu sana Judge Stephen Bwana.
Nilikuwa bado mdogo sana, nafikiri nilikuwa darasa la pili wakati huo 1958. Ni kipindi ambacho nafikiri nikiwaangalia wengi wenu hapa hawakuwapo pia, lakini ni kipindi ambacho kama mkufunzi wa historia chuo kikuu alivyotufafanulia hapa, yuko wapi? Ni kipindi ambacho nchi nyingi za Kiafrika zilikuwa zinapigania kujikomboa, kupata uhuru wao wa kisiasa kutoka kwa wakoloni wao Waingereza, Wafaransa, Wareno na Afrika ya Kusini pia. Ni kipindi ambacho nchi yetu Tanganyika ilikuwa inapigania kujikomboa kuwa taifa huru. Kupigana sio kwa bunduki, risasi au vita kama wenzetu wanavyojua, lakini kupigana kutumia busara na kadhalika pia. Mtakumbuka wengi ambao wamesoma historia, kipindi hicho ndio kulikuwa na vita Kongo, huko Afrika Magharibi, Uarabuni huku na kadhalika. Lakini sisi hapa mambo yetu yalikuwa yanaenda Pole pole, kimya kimya. Sasa mimi sio mtabiri, lakini ninahisi kilichokuja hatimaye kujitokeza mpaka Mwalimu akafikishwa mahakamani ilikuwa ni sehemu ya njama za wakoloni wa wakati huo, ama kujaribu kuchelewesha uhuru wa nchi yetu, ama kutuingiza kwenye vurugu kama ambavyo tumesikia sikia watu wanasema tulikuwa hatuna umoja na kadhalika, wa Afrika tulikuwa hatuna umoja na kadhalika. Kwa zilikuwa ni mbinu za aina fulani hivi. Hatimaye wakati kesi inaanza mwaka 1958, tulikuwa na chama kimoja kizuri tu cha siasa nchini hapa, TANU. Wakati huo kilikuwa na wanachama kama 300,000 hivi, na tulikuwa tunategemea kwa kutokana na uongozi uliokuwapo mambo yangeenda vizuri na hatimaye kupata uhuru. Lakini wenyewe hawakutaka iwe hivyo. Hatimaye wakaanza kujenga hoja za ajabu ajabu, kukorofishana na viongozi wa chama waliokuwapo wakati huo, na mpaka kumkamata kiongozi wa chama mkuu Mwalimu Nyerere na kumfikisha mahakamani hapo Kivukoni. Kwa nini ilikuwa hivyo? Ni vizuri kufahamu kwa nini ilikuwa hivyo mpaka Mwalimu akafikishwa mahakamani. Watawala wa Kiingereza wakati huo hawakumwamini sana Mwalimu, walimuogopa, nitumie neno sahihi kabisa. Walimuogopa kwa sababu ya uwezo wake na misimamo yake ya kupenda amani, uhuru na umoja kwa Watanzania wote. Kumbuka kama ambavyo imesema mara nyingi, Tanganyika ni taifa pekee kwenye eneo hili la Afrika lenye makabila mengi, eneo kubwa, lakini lina lugha moja ambayo inawaunganisha watu wote na wanapendana na wanaishi kama ndugu. Kwa hiyo haikuwa rahisi kwa Waingereza wakati huo kukubali kutuachia hivi hivi uhuru, lazima kuleta vurugu kidogo, naweza kusema hivyo. Hasa wakati huo Mwalimu Nyerere ndiye alikuwa kiongozi wa chama cha TANU na alikuwa na ofisi yake hapa Lumumba, Dar es Salaam. Kwa hiyo walianza chokochoko za kututenganisha, kutugawa na kadhalika, na hatimaye alipoanza kutoa hoja zake kwenye gazeti la chama la wakati huo linaitwa Sauti ya TANU, wakatafuta kisingizio cha kisheria cha kumshtaki, kama ikiwezekana wamfunge. Muda si mrefu huyu ikafunguliwa kesi pale mahakama ya Kivukoni, kesi ya kashifa, kwamba Mwalimu kupitia maandishi yake kwenye gazeti la Sauti ya TANU amewakashifu DC wa Musoma, Geita na Mahenge na kuwaita washenzi na kadhalika, matusi mengine ambayo watu tunamfahamu Mwalimu, hatudhani kama alikuwa ni mtu wa aina hiyo, lakini basi walitaka tu kumchafuria jina. Bahati nzuri Mwalimu alikuwa na busara na akili sana za uongozi, na aliweza kuwaunganisha watu na kuwaeleza ukweli wa mambo yalivyo, na akapambana nao. Walipomfungulia kesi ya kashfa mahakamani, mimi kwa mtazamo wangu pamoja na akili zangu ndogo, nafikiri hawakuelewa vizuri taratibu za kimahakama zinafanyaje kazi na shtaka au madai ya kashfa yanathibitishwa namna gani mahakamani na kadhalika. Nafikiri hawakuweza kugundua hiyo, lakini basi wakafungua kesi hiyo mahakamani. Mheshimiwa hakimu wa hapo Davis akaisikiliza, mwendesha mashtaka pamoja na wasaidizi wake wakaiendesha hiyo kesi, huku wakichochea vurugu za chini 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 kusudi watu wagome, waanzishe fujo, iwe kisingizio, iwe justification ya kwao kuchukua walichukua wanataka kufanya, kuchukua hatua walizotaka kufanya wakati huo. Mwalimu kwa busara zake, pamoja na kwamba aliandika kwenye magazeti mambo mazito, na alipofikishwa mahakamani hakuyakana, alisema ni kweli, kwa sababu moja ya mambo waliokuwa wamemshtaki nayo ni kama nilivyosema, ni kuwakashifu hao madisi wawili, lakini ilikuwa kweli kwamba Musoma, sehemu za Musoma na Geita kulikuwa na vurugu za kichini chini zilizokuwa zinafanywa na serikali ya kikoloni wakati huo kuvuruga umoja na mshikamano wa Tanganyika wa wakati huo. Na pia kulikuwa na kampeni fulani ya kuanzisha umoja, uongozi wa kimseto ambao chama cha TANU kilikuwa kinapinga kwa nguvu zote, na hii ikajengewa hoja, likawa shtaka lingine dhidi ya Mwalimu, hatimaye akafikishwa mahakamani. Ni visingizio vingi vya chini chini vilikuwa vinapita wakati huo. Wakati anafikishwa mahakamani, chama cha TANU kilichukua hatua thabiti kabisa kuwaomba wanachama wake wasifanye fujo, wasifanye vurugu, hata wakija mahakamani pale wasikilize, wawe watulivu na kadhalika. Bahati nzuri wakawapata mawakili watatu wazoefu wakuja kumtetea Mwalimu. Waingereza nafikiri hawakulitegemea hilo, nao wakaleta wataalamu wao, lakini hawakuweza kuwafikia wale. Kwa hiyo kesi ilipoanza ilikuwa wazi kabisa kwamba Waingereza hawakuwa na ushahidi wa kutosha, na jinsi mambo yalivyokuwa yanajitokeza mahakamani ilionekana kwamba wameshashindwa kesi hata kabla haijaanza. Kutokana na hayo, wale ambao wangekuwa mashahidi muhimu kwa upande wa Waingereza, yani hao madisi wawili ambao ndio inadaiwa kwamba Mwalimu aliwakashifu kwenye maandishi, aliwakashifu kwa maandishi kwenye gazeti la Sauti ya TANU, wakajiondoa kwamba hawatatoa ushahidi. Sasa kama wewe umenishtaki alafu nakuja mahakamani unasema sitatoa ushahidi dhidi yako, ina maana hakuna kesi. Kwa hiyo ilikuwa wazi kabisa tangu mwanzo, tangu kipindi hicho kwamba hii kesi wao wanasema it was a non-starter, lakini basi kwa kweli ilikuwa imeshafunguliwa na inaendelea mahakamani, ilibidi waendelee. Mwalimu alishtakiwa na mashtaka matatu: kashifa kwa DC wa Musoma, kashifa kwa DC huyu wa Songea, na kashifa kwa hawa viongozi wa serikali ambao walikuwa wametajwa tajwa kwenye suala hilo lote la kashifa hiyo. Uzuri wa ama ubaya wa kumsingizia mtu kitu kisichokuwa kweli Inaweza kukutia pabaya wewe mwenyewe. Sasa ghafla waliposema kwamba hawa madisi wawili hawatatoa ushahidi, upande wa utetezi wa Mwalimu ukaja juu, kwa sababu madai ya kashfa yana utaratibu wake wa kuyathibitisha mahakamani na yana defense za utetezi wake jinsi unavyoweza kutolewa mahakamani kuthibitisha kwamba kilichosemwa ni kweli na kadhalika. Sasa hawa madisi wawili walipojiondoa kutotoa ushahidi, kisingizio kilicholetwa mahakamani ni kwamba kwa sasa hawatatoa ushahidi, lakini upande wa madai wakimaliza kutoa ushahidi wao, kama itaonekana kuna haja ya kuwaita hawa madisi kuja kutoa ushahidi, basi wataitwa. Sio taratibu za mahakama hizo. Wewe kama umenishtaki unatoa ushahidi wako wote. Kama mahakama ikiona kwamba nina kesi ya kujibu, ndio natakiwa nijitetee. Lakini useme nijitetee kwanza alafu tena ndio waite mashahidi haipo kwenye utaratibu, hata kwa Uingereza haipo hiyo. Lakini basi mambo yalivurugwa vurugwa kidogo hapo. Kesi ikaendelea, Mwalimu akapatikana na hatia, akahukumiwa kulipa faini ya shilingi 3,000 au kwenda jela miezi 6. Sasa Waingereza walitegemea kwamba itatokea fujo, watu wataandamana, watapiga, watafanya vurugu kama kwenye nchi za jirani ilivyokuwa. Wakatoka pale kimya, Watanzania, Watanganyika samani. Mwalimu alilipa faini hiyo na akaendelea kuwatawala. Sasa ambacho kilijitokeza mahakamani pale, inaonekana hata huyo mheshimiwa hakimu wa kikoloni alikuwa anamuogopa Mwalimu. Alikuwa anamuogopa Mwalimu sababu baadhi ya maswali ambayo alikuwa anamuuliza yalikuwa kama kwanza kama kumchokoza kusudi labda amtukane, alafu liwe kosa sasa hapo ampate na hatia kubwa zaidi. Lakini pia ilijitokeza, ilionekana kwamba njama walizokuwa wanazifanya za kumpata na hatia huyu bwana huyu zilikuwa hazifaulu. Zilikuwa hazifaulu. Kwa mfano, nitamuita Mheshimiwa Hakimu. Mheshimiwa Hakimu alimuuliza mshtakiwa Julius Kambarage Nyerere na elimu yake. Of course alikuwa anafahamu kwamba huyu ni msomi mbobea na mpaka shahada ya uhadhiri, na kwa kipindi hicho miaka hiyo ni shahada ya juu sana. Mwalimu akamjibu kiupole tu, mimi nimesoma mpaka chuo kikuu cha Edinburgh, Scotland, nina shahada ya uzamili. Sasa alikuwa anamuuliza ya nini? Alafu maswali mengine ya kitoto kitoto hivi kumchokoza Mwalimu. Faida kubwa aliyokuwa nayo Mwalimu kwamba alikuwa mtulivu. Alikuwa mtulivu na alikuwa anajibu maswali aliyokuwa anaulizwa. Waingereza wanasema as brief as possible. Usitaki kuendeleza, oh, mimi nimezaliwa Kiamba nini na nini, baba yangu alikuwa mtemi, mama yangu alikuwa Alikuwa anauliza swali anajibu ndio ama hapana. Una umri gani? Miaka 36. Basi hatimaye kama ningekuwa mimi hakimu wakati huo, pamoja na kwamba labda ningefukuzwa kazi, lakini ningemwachia wakati huo Nikawaambia washitaki wake kwamba kama alivyonawa maji Pilato kwenye kesi ya Yesu, mimi huyu simuoni na hatia, namuachia, msulubisheni nyinyi wenyewe.
Asante sana Mheshimiwa Jaji. Yeye angekuwa ndio hakimu.
Kwa sababu naomba nimalizie, sio maneno yangu hayo.
Naam.
Siku yake ya hakimu huyo, siku ya hukumu, huyo hakimu alimalizia kwa kusema amegundua kwamba Nyerere ni mtu mwenye busara nyingi, ni mtu mwajibikaji katika jamii, na kwa hiyo halikuwa jambo la kawaida kutoa adhabu ya kifungo kwa makosa kwa mtu kama huyo. Sasa kama wewe hakimu umeshaona hiyo yote hayo, bado unampiga faini ya nini? Asanteni.
Hayo ukweli mweupe kabisa yani. Wote tukasema mwalimu alionewa, si ndio? Hii kesi ni kesi ya muhimu sana. Sasa mimi nilikuwa naangalia ule mwenendo wa kesi. Kwanza yule wakili alikuwa wakili mwanasheria kiongozi kwenye kesi ya Mwalimu Bwana Pretty alitoka Uingereza. Yaani TANU walimtoa Uingereza aje amtetee Mwalimu ambaye anatafuta uhuru wa Tanganyika, ambao serikali ya Uingereza ndio imemshtaki. Na yule bwana alifanya kazi kweli kweli. Nikasoma wasifu wake, aliwahi pia kumwakilisha Jomo Kenyatta alivyoshtakiwa kwamba ameanzisha vita vya Mau Mau. Kwa hiyo alikuwa ni wakili. Niangalia mshahara wake, ile pesa alipewa 23,000. Sasa mshahara wa Mwalimu Nyerere alikuwa shilingi 500, posho ile. Ni miaka zaidi ya miwili, yani posho yake yote ndio itakiwa imlipe Pretty. Kwa hiyo haya yote wakati naangalia gharama ambazo TANU iliingia kwa ajili ya kuhakikisha Mwalimu anaweza kutetewa vizuri, ikanipa swali juu ya Mwalimu na Watanganyika. Ilikuwaje? Mwalimu na Watanganyika. Watanganyika ambao walijua kwamba Mwalimu kaonewa na walikuwa wana haki ya kufanya vurugu dhidi yao wakoloni, lakini aliambiwa tulieni hata kama mkichokozwa. Bernard, wewe ni mwadhiri, alikuwa mwadhiri katika chuo kikuu cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Hapo ndipo nilipoanza kusoma vitabu vya Mwalimu Nyerere pale kwenye kibota cha Mwalimu, kwa sababu najua umevisoma sana, lakini pia ni mwadhiri katika chuo cha ustawi wa jamii. Tupe tafsiri ya TANU na Mwalimu Nyerere, jitihada za uhuru na kesi hii, kitu gani ambacho tunaweza tukajifunza leo hasa vijana wa sasa?
Asante sana. Nimeshatambulishwa tayari. Kesi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni kesi moja nzuri sana na inavutia sana. Na kwa kipindi chote nilichokuwa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Kivukoni, wakati huo huo Kivukoni ndipo Mwalimu Nyerere alipohukumiwa kwenye ile mahakama, nilikuwa nikisoma vitabu vya Mwalimu. Tuna baba wa taifa wa kipekee kabisa kwenye taifa hili ambaye utamtafuta popote hauwezi ukampata. Jaji amezungumza mambo mengi kuhusu baba wa taifa. Mimi nitakazia maarifa kwenye baadhi ya maeneo. Kesi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilikuwa kesi namba 2207 mkwaju 58. Ni kesi maarufu sana ambayo chanzo chake kikubwa ni gazeti la Sauti ya TANU la tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 1958. Gazeti lile liliwakashifu ma-DC kama alivyozungumza jaji awali. Lakini maneno aliyoambiwa Mwalimu aliwakashifu wale watu. Mwalimu aliwaita majina ambayo wao walichukia. Aliwaita ni wahuni na ni maharamia na ni washenzi. Mambo ambayo ukisoma vitabu vya Mwalimu utakutana na mambo hayo. Washenzi, lakini aliwaita maharamia. Tena akasema ni maharamia wa msituni, hawafai kabisa kuonekana kwenye jamii za kawaida. Wakati huo TANU inapambana kwa kila namna kuhakikisha kwamba Tanganyika inapata uhuru.
Na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anajitahidi kufungua matawi ya TANU kwenye kila mkoa, kwenye kila eneo la Tanganyika ili kuhakikisha Tanganyika inapata uhuru. Machifu wakamsapoti Mwalimu Nyerere wakijua sasa tunataka kuwa na taifa letu, taifa ambalo linajitegemea. Kwa hiyo wakawa na ushirikiano wa karibu sana na wakamuunga baba wa taifa mkono. Kwa hiyo mapambano siku hizi wanasema yalikuwa sako kwa bako, eh? Yeah, yalikuwa mazuri sana. Tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 1958 majira ya saa 10 jioni, katika sehemu iliyokuwa makao makuu ya TANU pale Lumumba, alivamia kamishna msaidizi wa polisi wa wakati huo anaitwa ndugu Makeli, akiwa na kikosi chake cha askari pamoja na wapelelezi wakimtafuta baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kosa la kuwakashifu ma-DC kwenye gazeti la tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 1958. Wakamkuta Mwalimu ofisini, wakamwambia tuna shida na kopi ya gazeti la TANU, la gazeti namba 29, sawa, la tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 1958. Mwalimu akawapatia kopi. Licha ya kupatiwa kopi, bado waliendelea na upekuzi pale ndani kwenye ofisi ya TANU. Hawakuchoka. Lengo lao walikuwa wanatafuta ushahidi wa mambo mengine aliyekuwa akiandaa Mwalimu ama mbinu alizokuwa akizitumia Mwalimu ili Tanganyika ipate uhuru. Kwa hiyo wakapambana, wakaendelea, wakafukua, kila sehemu wakaangalia. Lakini baada ya pale wakaondoka. Mwalimu hakukata tamaa, akaendelea na jitihada zake. Lakini kilichomuuzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere sana, hawa wakoloni walikuwa wanayafunga matawi ya TANU kwenye mikoa. Viongozi waliokuwa watano kwenye mikoa hiyo walikuwa pia wanafunguliwa kesi na kutafutiwa sababu za kwamba wanamsaidia Mwalimu kuhakikisha wanapata uhuru wa Tanganyika na wanachokifanya ni makosa. Kwa hiyo Mwalimu akapata taarifa kutoka maeneo mbalimbali kwamba matawi ya TANU yanafungwa, jambo ambalo Mwalimu lilimuuzi sana. Jambo hilo lilimuuzi sana Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo akaanza kuitisha mikutano ya TANU ili azungumze na watu wake. Tarehe 9, nafikiri ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 8, ambapo ndio mwaka 1958, hii ndio ilikuwa hukumu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini kwa wale wanaokumbuka vizuri, nafikiri tarehe 9 mwezi wa 6 kesi ndio ilianza mahakamani. Na wakati anaingia tu Mwalimu, watu wakasimama wakawa wanaita uhuru, uhuru, uhuru. Na mlisikia kwamba yupo jaji aliyeitwa Preti ambaye alikuwa jaji maarufu sana aliyemsaidia Jomo Kenyatta kwenye mapambano ya Mau Mau. Nani anayejua maana ya Mau Mau? Hata Wakenya wenyewe, kaka karibu. Mau Mau ni nini?
Utanisaisha kama nimekosea. Mzungu arudi kwao, Mwafrika apate uhuru.
Pigieni makofi kaka huyo. Ni tafsiri ambayo si sahihi sana. Ni tafsiri, jaji pia anataka azungumze huko.
Hapana, mimi nakumbuka wazee wanasema, ndio naanza darasa la kwanza hiyo 58.
Karibu sana. Karibu. Karibu.
Wanasema mzungu aondoke upesi, Mwafrika apate uhuru.
Mzungu pezi. Safi sana. Pigieni makofi mzee pia. Maneno ni aina hiyo hiyo. Ni aina hiyo hiyo.
Mzungu arudi Uingereza, Mwafrika apate uhuru.
Asante sana. Wamenisaidia kutafsiri wakubwa zangu. Kwa hiyo nasema Wakenya si sahihi sana, lakini wanaitafsiri hivyo kwamba ni mzungu arudi Uingereza, Mwafrika Apate uhuru. Kwa hiyo Jomo Kenyatta akamwambia Mwalimu, kuna chuma huku, naomba ukichukue kikusaidie. Kwa hiyo alipokuja Priti alikuwa na wenzake wawili, kwa majaji waliomsaidia Mwalimu walikuwa jumla watatu. Mawakili ya, asante sana. Lakini tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1958, TANU ilikuwa inaazimisha miaka 4 tangu kuzaliwa kwake. Na maazimisho yale yalikuwa yafanyike Lumumba. Yalikuwa yafanyike Mnazi Mmoja, sio Lumumba. Lakini wakoloni wakakataa, wakayazuia. Kwa nini? Wananchi walikuwa wanaongezeka sana kwenye mikutano ya Mwalimu, wakijua sasa ndio tunaenda kulipatia taifa letu uhuru kupitia Mwalimu. Kwa hiyo Mwalimu akafanya jitihada. Ule mkutano haukufanyika pale Mnazi Mmoja, ukaenda kufanyika kwenye viwanja vya Uhuru, viwanja vyetu vya Uhuru. Wakati huo viwanja vya Uhuru au kiwanja cha Uhuru kilikuwa ni kiwanja cha ndege, ndio kiwanja chetu kikubwa wakati huo cha ndege. Kwa hiyo wakaenda kule wakafanya mkutano. Mwalimu alikuwa na hasira na yale mambo yanayoendelea, akawaambia msije mkafanya fujo, ninawaomba msifanye fujo, mtulie. Haya mnayoona yanatokea ndio yatakayoenda kutusaidia kupata ukombozi wa Tanganyika. Na ninawaambia, Asante.
Bernard, dakika moja.
Akasema ninawaambia hakuna taifa lolote duniani lililokuwa huru bila kuvuja jasho. Asante.
Haya. Jamani, kwa maelezo haya ya Bernard, na natumaini hata mtu ambaye alikuwa hajakisoma kile kitabu umeweza kupata picha ilivyokuwa. Sasa na ni wakati wa kuweza kupata, ukiwa na swali unaweza ukauliza swali kwa Jaji Steven Bwana, swali kwa Bernard, lakini kama unacho cha kuchangia kuhusu kesi hii, tukirejea kwa Rashid Mfaume Kawawa ambaye alianza kwa kutueleza umuhimu wa kesi hii katika historia ya nchi yetu hii. Sivyo bahati, watu wengi kitabu hiki hawajafanikiwa kukisoma, ila natumaini tuliomo humu ndani tumekwisha kukisoma. Kipindi ni Jukwaa la Kalamu ya Mwalimu kinachofanyika katika ukumbi wa hoteli ya King Jada. Mazingira mazuri kabisa. Haya, maiki inaanza kwenda kwa nani wa kwanza? Karibu.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Ningependa kusema kwanza kesi ya Mwalimu Nyerere ilikuwa kama ni consistency au ni mwendelezo wa vile ambavyo vilikuwa vimeshaandikwa nyuma. Ukiangalia kabla ya kesi kwamba alisema maendeleo na jamii, maana yake kule alizungumzia utu, ushirikiano. Ukiangalia katika kitabu cha kesi ya Mwalimu Nyerere pale Tabora ambapo ndo ilipoanza vuguvugu la kesi, ambapo ilikuwa ni miaka 30 ya Azimio la Busara, ambapo tunaona waandishi wawili katika gazeti ya Mwafrika ambaye nakumbuka alikuwa kama Sir Robert Makenda na Rashidi, ambapo wa Makange walihukumiwa na wenyewe miezi 6 kwa kuchochea na hiyo uhuru katika gazeti lao, ambapo na Mwalimu Nyerere sakata likaanzia. Lakini pia ukiangalia alichokifanya chifu wa Ikizu ambaye alikuwa anahisi ni Makongoro kuja kutoa ushahidi katika kesi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ilikuwa tayari ni ule ushirikiano aliosema Mwalimu Nyerere, kwa sababu ukiangalia alifika mahakamani akiwa na daktari wake, kwa sababu alikuwa tayari ni mgonjwa. Yaani kwa siku za kawaida au katika hali tuliyopo nayo katika nchi yetu au katika Afrika sasa hivi, huwezi ukampeleka mtu mahakamani hata akiwa haumwi tu kwamba awe shahidi yako, utasikia naweza nikafungwa. Lakini chifu wa Ikizu yeye aliweza kabisa kwenda akiwa na daktari, manake hali yake ilikuwa ya kiafya tayari imeshakuwa ni inasuasua. Lakini pia ukiangalia tarehe 7 mwezi wa 7 ambapo TANU ilikuwa ndo inafikisha miaka yake 4 kutoka kuundwa kwake, ilikuwa tayari imeshapigwa vita na wakoloni kwa sababu walikuwa wanaona watu wanavyozidi kuongezeka katika mikutano hiyo kwao, lakini hivyo hivyo Watanganyika hawakukata tamaa, wakazidi kwenda tena. Lakini pia tukiangalia consistency inakuja tena pale ambapo ma DC wawili wa kikoloni ambao walikuwa ni Scott na Wick, ambapo wenyewe ndo walikuwa wanapewa kwamba ndo wamefanyiwa tukio hilo, lakini wao walikana.
Unaangalia zaidi consistency inavyoendelea kwamba haya mambo yalikuwa kama ni Mungu alituonesha kwamba ni mpangilio, kwamba watu wanapewa hichi, wakipata hichi wanafika huku.
Asante sana, asante sana. Sasa nataka tuone kwa namna gani tunaweza kujifunza kutokana na kesi hii, mwenendo mzima wa kesi hii katika mazingira yetu ya sasa. Naam. Haya, jitahidi kutumia dakika moja.
Okay. Asante ndugu mtangazaji, kama nilivyojitambulisha mara ya kwanza, naitwa Doreen Godfrey. Nipende kuongelea moja kwa moja kuhusiana na hii kesi. Kitu ambacho tunacho cha kujifunza kwanza ni utulivu. Ndo kitu kikubwa ambacho kiliweza kuwasaidia kuweza kuikamilisha hii kesi. Alikuwa ushahidi na kila kitu kilionyesha kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa yuko sawa, hakuwa na hatia wala hakuwa na hizo shutuma zote ambazo zilikuwa zimewekwa juu yake. Lakini utulivu alioweka kwake yeye mwenyewe na kwa wananchi ambao wangeweza kusimama kumpigania, ila aliwatuliza na kesi ikaendeshwa taratibu, akapewa adhabu ambayo hakustahili, lakini bado akafanya kulipa ile adhabu aliyokuwa amepewa. Ule ulikuwa ni ushindi mkubwa sana kwake. Kwa hiyo na sisi tukijifunza kuwa watulivu kwenye vitu ambavyo tunahitaji kuvipambania au kuvipigania, na tukafanya kila kitu kwa ustaarabu tukiwa tunatumia akili zetu na utulivu wa ndani na ustaarabu, itatusaidia kwanza kutunza amani ya nchi yetu na pia kuweza kufikia vitu vingi ambavyo tunatamani kuvifikia. Asante sana.
Asante sana. Utulivu pamoja na kwamba alijua hana hatia. Karibu sana Profesa.
Mimi sitoi maelezo, lakini nadhani kwa faida ya kila mtu tujue kwamba kulikuwa na upande ambao ulisaidia sana katika hii kesi. Tungependa kujua nani aliwezesha mpaka zile shilingi 3,000 za wakati ule, sijui ilikuwa ni thamani yake ni nini kwa sasa hivi zikapatikana. Mngeliongelea kidogo hilo ingesaidia kujua.
Haya, mwenye jibu, kuna wazee humu ndani. Mwenye jibu, zile fedha zilipatikana vipi? Na tunaosoma vitabu vya Mwalimu, mwenye jibu, fedha zile zilipatikana vipi? Bernard, nitakuja.
Asante sana. Wananchi wa wakati ule walikuwa na ushirikiano kuliko mnavyofikiri. Kwa hiyo wapo watu waliuza mayai, kwa sababu Mwalimu nafikiri alipewa siku 2 awe amelipa hiyo fedha. Na shilingi 3,000 kwa wakati ule pengine ingekuwa milioni 300 ya sasa hivi. Ni pesa kubwa sana kwa wakati huo. Kwa hiyo wananchi walijichanga. Palikuwa na mzee pia mzuri sana, alimsaidia sana Mwalimu, mzee John Rupia. Hata akienda kwenye mikutano yake nje, ni baba mmoja ambaye basi ana kiti chake huko aliko.
Hata mahakamani alienda naye.
Asante sana.
Asante. Katika kusoma kwangu nilisikia pia hata Rashid Mfaume Kawawa na yeye alichangia. Karibu.
Katika simulizi waambiwa nalo wazee wanasema actually yeye ndo alikwenda kulipa. Ila katika ile michango hata yeye pia alichangia, anasema na mzee Rupia. Labda mimi niongeze moja tu au mawili, ni kwa kuwasaidia vijana sasa hivi wanaosoma kuelewa ule muktadha, kwa nini mzee Kawawa wanasema waangalie ilikuwa na maana gani. Kichoka inaendea wakati ule, fikiria tu kwamba Mwalimu angefungwa na tulikuwa tunakwenda kwenye ule uamuzi wa Tabora wa kura tatu. Mwalimu ndo aliweza kuwashawishi wenzake kwamba tuingie huko, lakini kura tatu wakashinda, wakaingia Legico. Vinginevyo UTP ambacho kilikuwa ni chama kitengenezwa koloni ndio kingeingia nani kitupeleke kwenye uhuru. Kwa hiyo tungepata uhuru bandia wa chama cha vibaraka. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana lile, na walifanya hiyo makusudi kwa sababu kuna mzee mmoja ananiambia, ni mtai ananiambia mzee Sykes, Ali Sykes, ananiambia kumbe walikuwa wanamfuatilia Mwalimu kuona huyu amekataa mshahara wa shilingi 500, nani anampa fedha. Kwa hiyo anasema walikuwa wanachunguza hata kwenye akaunti yake kuna nane, kwa walikuwa wanatafuta sana wampate wapi wamshtaki, lakini wakakuta ni mtu safi, hana nani. Mimi nafikiri muhimu. Alafu la tatu labda tuseme tunapozungumza uzalendo, ni baba wa taifa, ni uzalendo wa ajabu kabisa kabisa kabisa. Huyu mtu alikuwa tayari kutoa maisha yake kwa ajili ya uhuru ambao sisi nyinyi na enjoy leo. Kwa hiyo tusichukulie tu kwamba kilikuja kilikuja na kilikuwepo kilikuwepo. Tumezungumzia hapa kuhusu umoja wa Tanzania. Inakuwaje? Kwa sababu makabila ya nchi zote zinazotuzunguka yako Tanganyika, yako Tanzania bara. Kwa Kwa hiyo ungetegemea, na kwa sababu wenzetu walipata matatizo, hii ilitakiwa iwe nchi yenye vurugu kuliko zote Afrika. Kwa sababu wenzetu wote wamepata nani, wale wale Wajerumani wale wale, ukienda huku unasema Waha Warundi, ni koo zile zile. Ukienda mipaka yote ukizungumza nini. Kilichotokea nini? Watu wanasahau, na nadhani katika mafundisho hivi turudi tusome TANU. TANU kweli kilikuwa ni chama, lakini ukisema katiba yake waliokuwa na kwa wanachama ni watu, lakini pia vyama. Kwa hiyo TANU yenyewe ilianza kama multi-party na machifu na nani na kila mtu. Kwa hiyo TANU ilianza kama vyama vingi. Ndio maana vingine vilivyokuja vilikuwa vyama vya wazomeaji, kwenye political science tunaita political hecklers, lakini si vyama sasa. Kwa hiyo mbegu ya umoja wa Tanzania ni chama cha TANU. Ukienda visiwani ni hivyo hivyo. Afro Shirazi kwa vyama viwili, African Association, Shirazi Association. Ukiingia African Association utakuta kuna wavuvi, sijui kuna mabaharia, kuna watu gani. Hiyo ndiyo siri. Tulianza kama vyama vingi, vyama vyetu vilianza kuunda umoja na tukapata uhuru katika hali hiyo. Asante.
Umesema kuhusu chama cha UTP, kakumbuka Nyerere wakati anahutubia, Bernard umesema hiyo tarehe 7 alisema kwamba kile chama walimwandikia barua kwamba waungane na TANU, na Nyerere kwa sababu aliwajua lengo lao alikataa hadharani, aliwaambia nimekataa. Sasa tunaelekea kumaliza na mikono ni mingi kweli kweli. Tumia dakika sekunde chache kuweza kutuambia umuhimu wa kesi hii katika mazingira ya sasa.
Okay, kwa majina naitwa Joel John Makemu. Nilikuwa na swali ya kwamba kutokana sasa na kesi hii ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, je, kwa viongozi wa sasa hivi wanapaswa kujifunza nini hususani wanapaswa kujifunza nini kwa kutoka kwa wadau mbalimbali ambao wanakuwa wanatoa maoni ama mitazamo yao katika kujenga taifa ama katika maendeleo, hususani wadau ambao wanatoka upande pinzani. Je, kesi hii inawafundisha nini viongozi ambao wako madarakani katika kupokea yale maoni ya wapinzani na kuyafanyia kazi?
Asante sana, swali lako litajibiwa meza kuu na mwingine wazee wetu walioko hapa natumaini wataweza kujibu. Ehe, maoni kwako.
Hiki kitabu kinaonyesha mwenendo mzima wa kesi ambayo ni baba wa taifa letu ambaye tunasema ni muasisi wa taifa hili. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia alikuwa na maono, na mbali tu ya hivyo ni icon kwetu sisi sasa kama nchi au kama taifa. Sasa ni kwa nini, kwa tafiti za haraka haraka nimejaribu ku cross check na watu, lakini inaonekana kwamba kitabu hiki hakitumiki katika curriculum za vyuo vyetu nchini ambavyo vinatoa mafunzo ama ufundishaji wa masuala ya au swala la sheria. Sasa sijui tunaona namna gani kama katika pia kuenzi, kwa sababu mbali na kujifunza hukumu zilizotolewa au mwenendo wa kesi za mambo mengine katika mataifa tofauti, kwa nini pia tusitumie hiki kuona kwamba pia tunakuwa tuna mwenzi na kuona kwamba vijana wetu sasa wanakisoma pasipo kuona kwamba hapana shaka.
Asante sana. Kwa nini kitabu hiki, na isivyo bahati ni kweli vijana wengi hawakifahamu, na huko vyuo tunaye mwadhiri wa chuo hapa, tuna Profesa Matabali watatuambia nini kifanyike. Sekunde zako 30 ili tuweze kuhitimisha kipindi hiki.
Mimi ninaongezea tu hapo tu kilichoelezwa na mchangiaji. Sio mimi niko katika upande ukiachana na chuo kikuu, ila hata katika level ya chini kama O level na A level kuna umuhimu wa elimu hii wa kitabu hichi kusomeka, kwa sababu tunajua kama jenerali alivyosema, Nyerere alikuwa mzalendo kweli kweli. Basi tu kizazi kianze kujua kuhusu uzalendo wa Nyerere. Tunajua Mandela alifungwa jela miaka 27. Tunajua viongozi wengine ambao walijitolea vitani, walienda hivi, walienda hivi, kina Malcolm X, sijui nani. Kumbe Nyerere naye ana story ambayo ilionyesha uzalendo wa hali ya juu. Basi ianze kutambulika na wanafunzi kuanzia level ya chini.
Asante sana. Sasa kuna mawili nimeyapata. Kwanza, viongozi wa serikali wanajifunza nini kutokana na kesi hii, hasa kwenye kupokea maoni ya kutoka kwa vyama pinzani. Tukumbuke kwamba katika kesi hii Nyerere anaonekana kama mpinzani wa serikali ile iliyokuwa madarakani, serikali ya kikoloni. Nadhani hapo tunaonekana sawa. Nyerere alionekana kama mpinzani, sio kwamba alikuwa madarakani yeye. Sasa nitaka tu niweke hilo sawa katika kujibu.
Lakini pia judge, unaweza ukatuambia kwa namna kitabu hiki kilivyoandikwa na mwenendo wa kesi hii, kuna sababu ya kitabu hiki kiweze kusoma kuanzia shule za msingi mpaka kufikia vyuo?
Mimi nafikiri kuna umuhimu wa pekee wa kutangaza hiki kitabu, kukieneza katika shule zetu, na sio tu shule, hata kwenye vyuo vikuu wanakojifunza mambo ya sheria. Kwa mfano, nina maswali hapa ambayo yanahitaji mwanasheria aliyekomaa kuyajibu. Kwa hiyo ni kitabu ambacho mimi ningependekeza kitumike zaidi kuliko ilivyo sasa.
Asante. Haya, kitumike zaidi. Tunajifunza nini kutoka sasa viongozi wa serikali wanajifunza nini kutokana na mwenendo wa kesi hii? Swali la kijana pale. Tutaenda kwa Balozi Mndolwa afu tutamaliza na Profesa Matambalya.
Balozi Mndolwa alizungumza akamaliza, akasema kuwa na upinzani sio shida, yaani hiyo sio tatizo, lakini tusikilize wanasema nini, halafu tutekeleze yale ambayo tunaona hiki ni kitu sahihi kifanyiwe kazi. Kuwa mpinzani haimaanishi wewe ni mharamia, si ndio? Au wewe ni mhaini. Hapana. Ukiwa kwenye taifa la demokrasia, upinzani unakusaidia kubaki politically alive, na ukitekeleza yale ya upinzani wanayoyasema, kuna wakati watazungumza nini sasa? Si watakaa kimya, wewe unasonga mbele. Kwa hiyo ndio mapendekezo yangu.
Asante sana. Karibu balozi.
Asante sana mtangazaji. Msemaji aliyemaliza sasa hivi amechukua baadhi ya mambo yangu nilitaka kusema, lakini naweza kuyarudia kwa namna hii. Lazima wananchi tuonane kama watu wenye haki katika nchi hii. Uwe mpinzani, uwe wewe ni chama tawala, uwe chochote kile, lakini kama ni Mtanzania lazima upate haki zako za Utanzania. Wako watu wanafanya mambo wanasema ni wapinzani wa kisiasa, lakini kumbe ni mamluki wanaotumiwa na maadui zetu. Maadui zetu wanawatumia hao kwa kisingizio kwamba wao ni wapinzani, lakini mwelewe kwamba ndani kwa ndani wanatumiwa ili kuleta vurugu. Kwa bila wewe kufahamu, wanaona kwamba wanatumiwa kusaidiwa kuleta upinzani. Hapana. Kwa hiyo lazima kila mtu katika nchi hii aone ana haki katika nchi hii, aone ana wajibu katika nchi hii, kuhakikisha kwamba anafanya kile ambacho kitakuwa kwa manufaa ya Tanzania, bila kujali kwamba wewe ni chama tawala au chama cha upinzani, lakini uwe na sehemu ya uzalendo ndani yako kuifanyia kazi nchi hii. Yale ambayo tumeshayafanikisha tuendelee kuyakamata, yaendelee kwa miaka yote mingine inayokuja, yasivurugwe. Kila mmoja aelewe manufaa tuliyofanya tangu tupate uhuru mpaka sasa hivi, na hayo yahifadhiwe, sio yavurugwe. Utakapokubali kuyavuruga, maanake wewe unaunga mkono adui wa nchi yetu. Sisi tunataka amani hii iendelee kutamaki. Asante sana.
Asante sana balozi. Naomba nimalize na Profesa, karibu.
Yeah. Asante sana. Sasa kuna machache tu ya kuongezea hapo. Kwanza kuna hili la hii kesi, maana niliuliza zile swali makusudi, nani alilipa? Mimi nadhani inabidi wanazuoni hasa watafiti, vijana wadogo hapa si wapo, hakuna wa historia. Tafadhali mlitafiti ili mjue ukweli ni nini, kwa sababu tunachojua ni kwamba pesa nyingi ililipwa na kina mama, kina mama lishe kwa wakati ule, na kwamba ile kesi ilivyokuwa inaendelea walijua kwamba kulikuwa na mwelekeo kwamba atahukumiwa na kutakuwa na faini.
Oh.
Kwa hiyo wazee, baadhi ya wazee niliongea nao, kwa mfano kama mzee Galusi Abedi ambaye alikuwa anafanya kazi mahakamani toka wakati wa mkoloni, ananiambia kulikuwa na vyungu kila wanakofanya kazi ya wakina mama walikuwa na vyungu hivi. Kwa hiyo pesa walikuwa wanaweka ni zile pesa ambazo sisi hatujaziona zenye matundu zile, labda kaka yangu Jaji Bwana nadhani ameziona ona kidogo, hata mimi nimezikuta. Kwa hiyo walikuwa kila wakishafanya kazi yao a certain amount wanaweka kwenye vile vyungu. Chungu kikijaa wanabeba wanapeleka huko TANU. Sasa TANU wenyewe wanajua utaratibu, nadhani walikuwa wanapeleka kwa matajiri ambao watu wasije wakapata tamaa, kina mzee kama Rupia ambao walikuwa ni wealth. Kwa hiyo wanawake au kwa mara nyingine titi Mohamed Salum Mandwanga aliplay key role katika kumnusuru Mwalimu na kundi lake, jeshi lake la wanawake. Kwa hiyo sasa turudi kule tulikokuwa tumetoka toka mwanzo. Sasa kingine ni kwamba kwa umuhimu wa kitabu kama hiki, na tunachokiona ni kwamba historia yetu kwa kweli haifundishwi vizuri, lakini vile vile tuna tatizo kubwa sana la utafiti wa anthropology na historia katika nchi hii kama mnavyojua. Kwa hiyo ingependeza kwa mfano kama watu kama hawa, kesi kama hizi zipo nyingi. Kuna hii kesi ya Mwalimu haijulikani kabisa. Mimi sikumbuki kama niliwahi kusoma kesi ya Mwalimu toka nimemaliza form 1 mpaka nikamaliza, sijui toka shule ya msingi mpaka nikamaliza vyuo. Kesi ya afadhali wa Kenya utasikia wanazungumzia ile kesi ya Kapenguria wanahitaji against the six, kina majina tunayojua jua kidogo, kina nani, Aneko na wengineo anyway. Lakini vile na kesi ya Rivonia inajulikana zaidi. Hivi ni vitu ambavyo vinatakiwa vifundishwe. Sasa huku kwetu tunabweteka, hasa Tanzania. Yaani tumeng'ang'ania kwamba tulipata uhuru bila kunini kumwaga damu. Kulikuwa na umwagaji wa damu aina yake tofauti, ndio ilikuwa hiyo. Kulikuwa na a lot of harassment, busara tu ilitumika. Kwa hiyo nadhani huo ndio utakuwa mchango wangu kwamba kwa vijana wetu watafiti ambao mpo hapa, myachukue haya masuala, muyafanyie kazi, muandike kusudi yajulikane vizuri zaidi.
Asante sana Profesa, na niseme kwamba Profesa anakuwa ndio ametufungia, nimebadilisha utaratibu. Kitabu hiki najua kila mtu angetamani aweze kuchangia, kwa sababu kwanza kinaonekana ni kitabu kipya, na sio sisi tu tulioko hapa katika ukumbi huu wa King Jada Hoteli, najua pia na watu wengi ambao wanatutazama watakuwa wengine ni mara ya kwanza kabisa kuweza kukifahamu kitabu hiki, na yako mengi ya kujifunza kuhusu kitabu hiki na kuhusu historia ya nchi yetu. Uhuru wetu kama alivyosema Profesa, ni kweli hakupatikana kwa kumwaga damu, lakini kuna watu waliomwaga jasho, walitumia akili nyingi, walinyanyaswa, wakapelekwa, wakahukumiwa bila kuwa na hatia. Endelea kufuatilia TBC, tutaendelea kuchambua vitabu vingine vingi ambavyo aliviandika Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na vile ambavyo wengine waliviandika kuhusu yeye. Jina langu ni Janet Leonard, kwa heri kwa sasa.